Sasa tunaweka nini? Soda vijiko vingapi? Njoo shika hiyo, leta hiyo soda, leta hiyo. Chota vijiko viwili weka huko. Chota hapa kwa sababu kumbuka, vijiko viwili weka huko vilivyojaa vizuri. Haya, cha kwanza hicho kijiko cha soda ash. Jaza vizuri. Chota. Cha ngapi hicho? Cha pili. Tunaweka maji taratibu mama. Mkorogaji tukiambiwa nisikiaje ninavyoweka? Uzito umeongezeka eh? Yeah. Na inapanda juu povu, unaona eh? Sasa manake sabuni yetu inaiva. Kisheria hapo itakuwa koroga dakika ngapi? 15. Sema sisi kwa sababu tuwazoefu tunatumia muda mchache sababu tulianza vizuri. Lakini wewe koroga dakika ngapi? Maana koroga dakika 15 unaichanganya vizuri ili isijitenge baadaye. Ukikoroga dakika chache baadaye itafanya nini? Itajitenga. Wangapi wameelewa vizuri kabisa leo? Tujipigie makofi. Na ikizingatiwa leo ni siku ya mwisho ya semina yetu. Inahitaji umakini, inahitaji weledi, inahitaji kujitathmini siku tatu umefanya nini. Asanteni, tuwapigie makofi mengi na vigelegele. Na wewe koroga kidogo angalau onekana ulikuwepo hapa mbele.
Hebu mnielewe. Dawa ya usafi ya vioo.
Hiyo hii hapa, hiyo ya usafi.
Ya chooni iko wapi? Hii ndio ya chooni. Hii ya window cleaner maana.
Hii ndo ya window cleaner.
Kwa hiyo humu ndo tulipoweka nani? Formalin, si ndio? Tuliweka formalin ili ifanyeje? Kuua vijidudu. Tukaweka rangi ili ifanyeje? Tukaweka harufu ili ifanyeje? Tujipigie makofi mengi. Kundi namba ngapi? Asanteni. Haya. Bado mna idadi nyingine? Mmemaliza eh? Haya. Sasa bidhaa zikibaki mnanirudishia pale. Pale mezani.
Naona itakuwa formal.
Mnirudishie pale mezani. Jamani, tumetengeneza nini sasa hivi?
Sabuni ya vioo.
Ya kusafishia.
Vioo.
Na ile ya kwanza ni nini?
Sabuni ya usafi.
Ile ya kwanza ni nini? Dawa ya usafi.
Dawa usafi.
Hii ya vioo.
Ndio.
Tumeelewana? Hongereni kwanza.
Asante.
Tupigie makofi. Na nataka niwaambie kitu kimoja. Hapa tunatengeneza, si ndio?
Ndio.
Mtu mwingine anaweza akatoka hapa akajua kwamba bila rangi hii hawezi kutengeneza hii dawa. Na mwingine amekariri. Tumeelewana? Kwa hiyo rangi sio issue. Tumeelewana? Tumeelewana? Japo nyinyi mnachotakiwa ni kudili na watu kwamba wateja wangu mimi wanapendelea zaidi zaidi rangi gani.
Ndio.
Tumeelewana? Watanzania sisi tunakariri. Unaweza ukatengeneza kwa rangi hii bidhaa yako ikawa bora, lakini kwa sababu watu walizoea kijani ya kwako hawatanunua. Kisa rangi. Mmenielewa? Lakini tumeelewana? Kwa hiyo sio, kuna mwingine anaweza kukwambia kwamba usiniwekee rangi.
Rangi.
Tumeelewana? Kazi kwenu.
Kwa mfano kama hapa Masasi ya kufulia wanapenda rangi ya bluu, huo ni ukweli. Ya hiyo ya usafi wanapenda kijani, huo ni ukweli, ndio iko sokoni.
Ndio nimesema hivi, yani hicho kitu ndio cha kukiweka kichwani.
Asante. Akili ndio nilikuwa na kazi hapo.
Tumetengeneza nini na nini? Na kwa hiyo mmetengeneza lita 10 10, si ndio? Nyinyi mmeona lita 10 10 zinawatosha, si ndio? Hongereni sana kwanza. Tumeelewana? Tumeelewana? Mliambiwa mtengeneze lita 20, lakini nyinyi mkajiongeza mtengeneza lita 10 10, si ndio? Hongereni sana. Tumeelewana? Hongereni sana kwa sababu mimi mmenipunguzia. Alafu mmejipunguzia wenyewe. Mtagawanaje?
Kutia maji.
Hii ni nini?
Anyway, ngoja niwaambie ni kitu. Hapa hatutaki ujazo. Tunachotaka ni jinsi watu wanavyoweza kutengeneza, si ndio? Ndio. Vyote tulivyovifanya mmeviona vinawezekana, si ndio? Ndio. Mwalimu anaeleweka vizuri sana. Au haeleweki?
Anaeleweka.
Eh? Kuna ambaye atashindwa kwenda kutengeneza nyumbani?
Hakuna.
Kila kitu kitaenda, si ndio? Ndio. Masasi sasa inatakiwa ibadilike. Sio ile masasi ya kutegemea sijui korosho sijui nini na vitu vingine hivyo vitatupatia kipato. Tumeelewana? Hongereni sana. Mtagawana. Alafu baada ya hapo mnaenda mapumziko, mnarudi darasani.